Kotogo Pesa, Majority Leader, Bunge la Wananchi Jacaranda, Kenya and abroad. Nataka kuongelelea mambo matatu. Kwanza ni maandamano. Mr. Speaker, hao wote wenye wanazungumzia maandamano, hakuna mwenye ametoka hapa akaenda maandamano. Kulikuwa na maandamano Mlolongo, kulikuwa na maandamano Kitengela, CBD. Wale ambao wameshikwa archives wameshikwa mbele yangu tukiwa kwa maandamano.
Very good.
Sasa unataka kuniambia ati hakukuwa na maandamano na maandamano ilikuwa? Mr. Speaker, and I want to thank God who created Gachagua. Namshukuru Bwana. I am not ready to take such hizo maswali sitaki.
Hey, hey, hey.
Mr. Speaker,
Order, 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 order.
utaniongeza dakika moja, Speaker. Mr. Speaker, Nairobi CBD imekuwa dormant. Jiulize ni pesa ngapi KICC inapea hii Nairobi County. Na KICC was blocked. Hakukuwa na biashara yoyote ilikuwa inaendelea KICC. Na mimi nilikuwa hapo.
Endelea.
Hawa masengwenye wenye huwa wanaenda Bunge Towers, leo hakungekuwa na mtu mwenye anaingia hapo. Bwana, kulikuwa na Nairobi ilikuwa stand still kwa biashara zile kubwa kubwa zenye zinaleta pesa hapa Nairobi. Sasa ukitaka kupanua mdomo hapa ati hakukuwa na maandamano, jiulize kama ulikuwa unataka kuandamana na bibi yako kwa nyumba. Sisi tulienda.
Very good.
Mr. Speaker, na ninamwambia Rigathi Gachagua, mimi kama team, I am in the intelligence team ya Rigathi Gachagua, na nimetembea na hapa Nairobi mzima leo. Bwana, kulikuwa na mpangilio ya kuua vijana wenye wanaenda kwa maandamano, na hiyo ni information ilitufikia. Na nijiulize, hata wakati wa baba Raila Amolo Odinga, baba alikuwa anapanga maandamano, Ruto ndio yule anaonekana India. Baba anapanga maandamano, Ruto sijui anapatikana Germany.
Spika, bunge ni ngapi?
Baba anapanga maandamano, sijui Ruto anaenda Russia. Sasa hii Gachagua amepanga maandamano, anajifanya ameenda Italy kuwaulizia Wakenya pesa. Na hizo pesa hata hazitusaidii. One time, enda kuko. Maandamano tutatoka. Na ni lazima.
E wang'eny. Wang'eny sani.
Mr. Speaker, mada ya Oburu Odinga kujificha na kuenda kwa Kalonzo Musyoka. Mr. Speaker, mimi nataka kuambia Team Sifuna, sisi tumeenda mawindoni na tuko na maumbwa. Umbwa zingine ziende hivi, zingine hivi, tukutane katikati, lazima swara itauawa.
Wang'eny sani.
Mr. Speaker, mimi naomba team opposition, bwana, leteni Kalonzo Musyoka kama flag bearer. Linda wananchi, leteni hata Sifuna kama deputy president. Alafu Rigathi Gachagua atupige jack na votes za Mount Kenya. Bwana Ruto asubuhi na mapema anaenda Sugoi. Na ninataka kuambia wale watu wa two term, wale ambao wanasema eti tunaenda Singapore, hatujakataa Singapore tunaenda, lakini kama tunaenda Singapore tunapitia Sugoi, tuweke Ruto na wheelbarrow yake tukienda Singapore. Ruto hatufiki na wewe Singapore. Bwana Ochietore, oketore sani. Nikimalizia dakika moja, issue ya Osotsi, Mr.
Yoi!
Speaker.
Bald wigi rungu.
Hakuna Mr. Speaker, control hecklers.
Mr. Speaker, control goons. Orengo ni goons opudho.
Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi, and I am really petting Kenya. I am wondering the type of leaders we chose. I am wondering the type of leaders that Ruto appointed. Ati mtu kama Murkomen mwenye anasema ati uwizi inafaa ikuwe legalized hapa Kenya, kila mtu aibe kidogo kidogo, ati hao ndio legal advisors wa Ruto. Ha? Alafu sasa yeye anatuambia ati wale ambao walipiga Osotsi wametoroka Kenya. Nani amekuambia? Si ulikuwa umejua wakitoroka?
Acha kutuchezea bwana. Sisi pia ni wanaume, tutatoka.
Ochiathora. Ochia.